To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Hii ni jumla ya mabaraza katika jiji hili la Mombasa, lakini baraza hii ni baraza ya alfajiri, baada salat alfajiri. Nafikiri wazee wangu hawa na mandugu zangu hawa huwa wanakusanyika hapa, na nina imani ni mazuri matupu ambayo kwamba patikana katika baraza hii, kama namna ya mazuri yanayopatikana katika baraza zetu za Mnazi Mmoja na Buli la Kahawa. Labda mzee wetu Sharif utatuambia malengo haswa ya kukaa katika baraza kama hili ni gani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Mimi jina langu naitwa Umar Sharif, ndio mzee katika wazee wa Kibajuni. Tuko katika baraza hii takriban sasa miaka 40. Kwanza tulikuwa upande wa pale wa kwanza tulikuwa kwa Maalim Muhammad bin Usi, tulipotoka pale tukaja zetu pale Litifla pale mlangoni, na sasa tuko hapa takriban miaka 15 tuko katika baraza hii. Baraza hii wallahi ni neema kubwa kusema kuwa ina faida kubwa sana katika hii baraza. Baraza hii watu wakutana baada alfajiri, kila mmoja aliyopo Kibajuni, aliyoko Kisauni, aliyoko Likoni, aliyoko Changamwe, aliyoko hapa mjini, sote watu wakutana hapa, hususan kujua habari za kwetu zinaendeleaje, na pia vile vile ikiwa lao kama kuna jambo lolote. Wakati ule ilikuwa hata simu hamna, leo tuna simu za mitandao. Wakati ule simu hamna, wa alfajiri pakiwa pamtokea kifo, pamtokea mgonjwa, pamtokea harusi, huwa mtu yuaja katika baraza hii akishakualika pale, kisha kutoa habari pale, wa khalas, habari mji mzima ushapata habari.
Afwan, nitakukatiliza. Kwa hivyo utaniambia kwa baraza hili ni baraza la Kibajuni?
Hili ni baraza la Wabajuni khalas, tena Wabajuni wa miji yote. Tuko hapa watu wa Kizingitini, wa Rasini, wa Mbajumwali, wa Barani. Hii mimi si muasisi wa hii baraza, nikuja kuikuta hapa, lakini sasa ndio nimekuwa niendeleza hii baraza. Tuko hapa. Kwa ufupi ni baraza ambao ukiwa mtoto katika hapa kumetokea na jambo, pengine mtoto anshikwa, pengine kuna school fees, pengine katika wale ambao jamaa ambao tuko nao, ukiwa pengine kuna mchango wa kitu kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ni kwa ufupi kama ndio internet yetu ya kueleza katika ya Wabajuni.
Lakini ikiwa atakuja mtu mwingine ambaye kwamba hayuko katika jamii ya Kibajuni, mnampokea ama?
Tunampokea tena hali ya juu kabisa, tena ni wakarimu sisi, kwa sababu kahawa mtu hajui, aweza kunywa vikombe 5, 6, 10, haulizwi. Yeye wajua ano aenda zake tu.
Naam, ndugu zangu watazamaji, nafikiri mtakubaliana na mimi ya kwamba zamani mambo yalikuwa ikienda shwari katika vijiji vyetu na katika miji yetu kwa sababu ya kupitia mabaraza kama haya. Kwa hivyo iwapo tutatumia mabaraza haya katika kujenga jamii, basi itakuwa ni rahisi. Ni kama tulivyosikia, ni kwa hili ni baraza ambalo kwamba limeweza kuweka mawasiliano yani ya miji mbalimbali ambayo kwamba iko mbali, lakini ukija hapo unapata habari za miji yote. Kwa hivyo iwapo mabaraza haya tutayatumia kinamna hii, basi tutaweza kufika mbali sisi. Jazakumullah khair. Labda kuna mmoja ana maoni yote.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema mzee wetu, kiongozi wetu, mimi jina langu naitwa Hamid Imam Bwana. Kama alivyozungumza kiongozi wetu, mzee wetu, ya kwamba hili ni baraza ambalo limekusanya watu wa kutoka miji yote. Nilikuwa nitakuongezea tu kitu kimoja, ya kwamba kupitia baraza hii ya hapa ya Biashara Street, ambao baada ya salat alfajiri huwa tukutana miji yote, ni kwamba tumepata kitu, faida kubwa ambayo tumepata ni kwamba tumepata upendo baina ya vijiji tofauti tofauti, kwa sababu kule kukutana kila siku watu wa miji tofauti tofauti hapa, ule upendo umeenea, kwa sababu hii ni changamoto ambayo tulikuwa tunayo sisi katika jamii ya Kibajuni, ya kwamba tulikuwa na uvijiji. Mtu wa Mbajumwali hamjui mtu wa Kizingitini, wala hamthamini mtu wa Kizingitini, mtu wa Kizingitini hamjui mtu wa Chundwa.
Sasa hii ilikuwa ni shida kubwa ambayo tuko nayo, lakini kwa kupitia baraza hii wallahi tumepata nafuu kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hapa mimi niko na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, na si kule peke yake, kwa sababu Bajuni wako mpaka Matondoni, Mkunumbi, wapi tunao watu wa Mkunumbi, tunao watu wa, kila mtu huja hapa, na tumekuwa na ile network ya kwamba sasa twawasiliana, twajua habari za kila kitu.
Leo baraza hili Kibajuni tumepata waziri, twashukuru. Leo baraza hili tumepata chifu, twashukuru. Leo baraza hili tumepata sabu chifu, twashukuru. Basi kweli baraza letu lina faida kubwa sana, ndugu zanguni, twashukuru.
Twashukuru kutuangazia kama tulivyotangulia kusema kuwa vijiji vyote viko hapa. Tuko watu wa Rasini, watu wa Nyabogi, kutaka kumuona watu wa Barani kama Bakaribuni kwa hapa, amsalimia watu wa Bakaribuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, baraza hili lina manufaa makubwa sana. Mimi kutoka nilipokuja baraza hili na nimevutia kwa sababu mazungumzo yanayozungumzwa kwenye baraza hii si maneno ya propaganda ya kupita pita na upepo. Ni maneno ambayo kwamba ya kujenga, ya kuelimisha watu. Na baraza hii ina wasomi wa dini, baraza hii ina wasomi wa dunia, mpaka maprofesa pia wako hapa katika baraza hili. Kwa hivyo mtu anayekuja kwenye baraza hii basi ataelimisha ikiwa na elimu, ama ikiwa hana elimu ataelimishwa, kwa sababu maneno yanayozungumza hapa ni maneno ya maendeleo tu, hakuna mambo mengine, hakuna chuki hapa. Maneno ya maendeleo kule kwetu vipi, kuna matatizo gani, tutatatua vipi matatizo haya? Basi hapa hapa kutatulia, kwa sababu kuna watu wasomi ambao wamesoma, ikiwa masuala ya kidini yuko na mashehe. Kwa hivyo ni baraza la maana sana, na hakuna anayekuja hapa amefaidika na baraza hili.
Nataka tumpatie mzee wetu huyu tunataka kumpa sasa, ni mzee ambaye yuko hapa Mombasa takriban miaka 50, Bwana Salmin kutoka Mkunumbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Salmin Bwana Heri kutoka Mkunumbi. Kwa hakika hii baraza tumekuwa na manufaa nayo makubwa sana, kwa sababu tukiamka tukija hapa tupata habari za makwetu, habari za miji tofauti tofauti, kwa vijiji vidogo vidogo vilivyoko kwetu. Kama kuna shida huwa twazijua mapema hapa, na hujaribu kuangalia njia gani tutawasaidia walioko kule kwetu, na sisi pia tulioko hapa hujaribu njia gani kupata mawazo ya kusaidiana. Kwa hivyo hii ni baraza kubwa sana kwa Wabajuni, na Mungu atajalia hii baraza iendelee, isivunjike inshallah. Tuwe tutakuwa usubuhi sisi tutakutana hapa na tupeana mawazo ya kisawasawa. Shukran.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mbarak. Hii baraza ni baraza ambao inafaidi watu wa kutoka visiwani kule Faza, Chundwa, Mbwajumwali, Zingitini, Miabogi, sehemu za barani. Kwa hiyo inaunganisha watu wote wa kutoka sehemu za Magunyani. Mimi naishi Mombasa, lakini ni mtu wa Faza. Naishi Changamwe na ni mfanya biashara.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.